Sio kuja kutudanganya hapa mbele wakati mambo mengine afu anasema mabwege haya, mabwege mtozeni tumeyaingiza chaka. Hatuwezi kuendelea kuitwa kuwa mabwege mtozeni. Ndio maana tunasema kwamba lazima mfumo huu ubadilishwe. Kwa hiyo mwisho wa siku nasema kwamba alichokisema mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni makosa makubwa, yamekiuka sheria ya nchi, yamekiuka katiba ya nchi na yamekiuka hata kanuni za zenyewe hizo ambazo hazijaanza kufanya kazi mpaka hivi leo. Mtu anabanajwe na kanuni ambazo hazijaanza kufanya kazi. Ndugu Kailima, tafadhali naomba ujitazame mara mbili, kasome kifungu cha 1.5 cha hizo kanuni na kasome kifungu cha 1.3 za hizo kanuni, uone usahihi wa maneno yako, na muulize Jaji Mwambegele na Jaji Mbaruku na Jaji Asina kama hayo unayosema ni sahihi, kama kweli tamla zao za sheria wanaziheshimu. Asanteni sana ndugu. Sawa, karibu. Kama chukua kidogo hayo kuhusiana tu na mambo ya uchaguzi. Mangapi?
Ndugu waandishi wa habari, nakushukuru Dr. Nshala kwa maelezo yako. Tunakwenda raundi ya pili ambacho ni kipengele cha maswali kwa waandishi wa habari ambao mtakuwa nao, na kwa hatua ya sasa utachukua maswali matano. Daktari nadhani atakuwa na take note, halafu baadaye atakuja kujibu maswali yenu. Waandishi watano na maswali matano, tutaomba yawe mafupi ili yaweze kujibika ili ujumbe wetu uweze kufika kwa Watanzania. Kwa wale ambao mko tayari, tafadhali niombe mikono yenu. Tutaanza na John, utataja wakati daktari anaandaa majibu yako.
Asante. Mimi naitwa John, natoka Jambo Television. Dr. Nshala, swali langu mimi na maswali mawili. Swali la kwanza, Chadema mpaka sasa msimamo wenu ni kwamba uchaguzi hakutakuwa na uchaguzi kwa sababu mifumo reform hazijafanyika. Sasa leo tunaona mnalalamikia kwamba tume inawazuia au tume imesema kwamba kama hamkusaini kanuni za uchaguzi tarehe 12 imewatoa kwenye mchezo. Kwa nini leo mnazungumza habari za kusaini au kutokusaini kanuni wakati msimamo wa chama mpaka sasa ni kwamba uchaguzi huu hautakuwepo kwa sababu reform hazijafanyika? Wananchi na siku waandishi wa habari nataka kujua mmebadilisha msimamo kwamba mnahitaji kusaini kwa sababu issue hapa Chadema inazungumzia total reform. Sasa hapa leo mnazungumza kwamba Kailima amewatoa kwenye mchezo kwa sababu tu hamjasaini kanuni ambayo tunaweza kusema ni part tu ya malalamiko ambayo mnayo. Sitaka kujua sasa mmebadilisha msimamo au kwa nini leo mje kulalamikia kanuni ambazo ninyi mnataka total reform, overhaul reform ya mfumo wa election. Swali la pili, baada ya haya kutokea sasa, unasema Kailima na tume imevunja katiba na sheria. Hapo unazungumzia ukuu wa katiba. Chadema baada ya kuwa hiki mnachokisema kwamba tume imekiuka katiba na sheria, mnakwenda mahakamani ku challenge haya maamuzi ya mkurugenzi wa uchaguzi kwamba kisheria na kikatiba hapaswi kuzuia chama kushiriki kwenye uchaguzi kwa sababu tu hakijasaini kanuni kwa wakati ule ambao tume imetaka. Asante.
Asante. Naitwa Francis, natokea asasi zinazotetea haki za kiraia. Nina maswali mawili. Swali la kwanza ni kuhusiana na okay. Naitwa Francis, natokea ni mwakilishi asasi Francis Boniface, ni mwakilishi asasi za kiraia zinazotetea haki za kiraia, Legal and Human Rights Center.
Habari za wakurugenzi. Habari za wakurugenzi. Mheshimiwa mwanasheria, umezungumzia kuhusiana na habari ya wakurugenzi wa halmashauri kutoshiriki kwenye chaguzi. Tumeona sheria ambazo zimetangazwa hivi majuzi, ukianzia kwenye mapendekezo yaliokuwa yanatengenezwa, lakini mpaka na sheria zilizopitishwa pamoja na kanuni. Tumeona wakitueleza habari za watu wanaoitwa watumishi waandamizi wa serikali ndio watakaohusika. Sasa tungetamani kusikia tafsiri hasa ambayo inaweza ikawafikia wananchi wa kawaida kujua hawa watumishi waandamizi wa serikali ambao wanatakiwa kusimamia huu uchaguzi ni akina nani? Ndio hawa hawa wakurugenzi au waandamizi hawa ni watu wengine wameletwa tofauti na hawa wakurugenzi waliokataliwa kwa mujibu wa kesi ulioitaja ambayo ilitolewa na Mahakama Kuu? Hilo ni jambo la kwanza ambalo tungetamani pia kupata ufafanuzi wake ili pia liwafikie wananchi wa kawaida waweze kujua. Jambo la pili ambalo pia limeleta mkanganyiko ni kuhusiana na habari ya Chadema itakufa isiposhiriki uchaguzi. Sisi asasi za kiraia pamoja na wananchi walioko huko nyuma yetu tunaowakilisha, tumeiona Chadema ikishiriki katika mazingira magumu sana kwenye uchaguzi wa mwaka 2019 wa serikali za mitaa, ambao kimsingi Chadema haikuweza kuambulia chochote baada ya wagombea wake wote kuenguliwa nchi nzima. Lakini baadaye zilipofika kampeni za mwaka 2020 tuliiona tena Chadema ikiwa na nguvu kubwa zaidi. Pamoja na kwamba uchaguzi ule pia wa 2020 wagombea wote walienguliwa, mwanasheria wa chama, lakini bado ikafika mwaka 2024 tena tumeiona Chadema ikiwa na nguvu kutaka kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tena wagombea wote tena wameenguliwa katika mazingira yale yale 2019 na yale 2020. Sasa leo 2025, mwaka mmoja baadaye tangu 2024, ambapo Chadema imepita katika kipindi cha almost miaka 4 ikiwa haina viongozi asilimia karibia zote nchi nzima, inaingia kwenye uchaguzi wa 2025, tunaambiwa sasa isiposhiriki kwenye huu uchaguzi itakufa.
Swali ni nini?
Tunaomba ufafanuzi wa kisheria kutokana na hizi kanuni. Je, ni kweli kupitia hizi kanuni na sheria zilizopo Chadema isiposhiriki uchaguzi ni kweli itakufa? Asante.
Napata maswali mawili. Jamani, yameisha? Maswali yameisha, sio? Kama maswali yameisha, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Chama, kuna maswali mawili yanahitaji response. Kama uko tayari sasa niukaribishe kwa ajili ya ufafanuzi wa maswali ya waandishi wa habari.
Nashukuru sana kwamba ndugu John amesema kabisa kwamba bwana, kwa nini mnalalamikia mambo haya wakati nyie msimamo wenu ni mabadiliko kamili au ya kamilifu, kwamba mfumo mzima umeparaganyika, undeni, unatakiwa uundwe mpya. Huo ndio msimamo wa Chadema. Tumelazimika kuzungumza hapa kwa sababu gani? Alichokifanya Kailima kwa niaba ya ile inaitwa kwamba Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ilikuwa ni upotoshaji wa hali ya juu wa sheria na kanuni zenyewe ambazo wanasema wamesaini, na kikubwa zaidi katiba ya sasa ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Sifa za chama za kugombea kushiriki zimeainishwa na katiba. Sifa ya wagombea kugombea zimeainishwa na katiba, na masharti ya maadili si miongoni mwa masharti kutokusaini maadili ya uchaguzi si sababu inayo imetajwa na katiba ambayo bunge lilipewa mamlaka ya kuitungia sheria, na kwa maana hiyo kupoka haki ya vyama vya siasa na wanachama wao au wagombea wao kushiriki. Kwa hiyo tuliona kama ni upotoshaji, ni propaganda mbaya, lakini bahati mbaya imefanywa na tume, na ilikuwa inalenga kuwadhoofisha, kuwanyong'onyesha wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na washabiki wao na wapenzi wao ambao wanaamini katika chama hiki kwamba ndicho ambacho kitaifanya nchi hii iondokane na umaskini na kila aina ya kudharaulika ambayo nchi yetu inafanyiwa hivi sasa, licha ya kwamba imekuwa ni nchi ambayo imekuwa huru kwa zaidi ya miaka 64.
Lakini ina hali mbaya sana, heshima yake sio kubwa. Tumekuwa wataalamu saizi, utaalamu uliopo saizi serikalini wewe ni namna gani utaenda kuwa ombaomba mkubwa. Sasa hiyo ndio CCM imetufikisha hapo, na hatuwezi kuendelea kuwa na nchi ambayo imeporomoshwa chini namna hiyo, wakati ni nchi ambayo ina rasilimali nyingi sana za kuweza kufanya maisha ya Watanzania yaweze kuwa bora zaidi, na nchi hii iweze kuwa nchi ya maziwa na asali, kwa maana halisi ya maneno hayo. Huwezi kuwa na Tanzanite ukaendelea kuwa maskini, huwezi kuwa na maziwa matatu makubwa katika bara la Afrika ukaendelea kuwa maskini, huwezi kuwa na bandari na bahari zote ukaendelea kuwa maskini. Lakini CCM imefanikiwa kuzigawa zote na kuwapatia watu wa nje, na sisi kuendelea kutopea umaskini, na tunageuzwa kuwa akina Somali kwa msemo akina Matonya, kwa maana katika mabaa, katika kufunga na kufungua, alama za kufunga na kufungua usemi, tumekuwa matonya wa hali ya juu. Hiyo ndio sisi imetufikisha hapo. Sasa tumekataa. Tunasema Chadema haijabadilisha msimamo, inadai mabadiliko ya kutosha, mabadiliko kamili ya sheria za uchaguzi. Kile ambacho kimefanywa na Kailima ilikuwa ni propaganda chafu. Ni propaganda chafu, na hapa tunataka tu kwamba wao kama dhamira zao bado zi hai na kama akili zao zinafanya kazi, wasaishe hiyo, wafute hilo tamko. Kailima amekosea na afute, atokee hadharani kama ambavyo alikwenda kunukiwa na ile kwenye hiyo nani kwenye kuna vyombo vya habari kwamba Chadema haina haki ya kushiriki, kwamba kutoka kwa sababu haijasaini. Madhari amesema hayo kwa kuwa inapingana na katiba ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania na inapingana na sheria hiyo ya uchaguzi ambayo anaitumia, aondoe na afute kauli hiyo. Afute kauli hiyo. Sisi Chadema msimamo wetu uko pale pale. No reforms, no elections, kwamba tutahakikisha kwamba bila mabadiliko ya katiba na mfumo mzima wa uchaguzi, uchaguzi usiwepo, kwa sababu tunaamini kwamba uchaguzi huu jinsi ulivyo ukiingia tumepigwa. Ni kama nilivyosema, CCM wamechukua madume, majike, mizungu yote na ng'anda sita zote. Kwa hiyo wewe unakwenda pale umeshapigwa. Ni setup kwa neno la Kiingereza, it's a setup game au it's a rigged system. Na natumia maneno haya kwa maana ya uchungu mkubwa, kwa sababu hatuwezi kuwa na viongozi wanaotokana na uhuni na wizi wa kura. Mwalimu Nyerere alisema, wengine wamesema, na sisi tunasema kwamba hatuwezi kuwa na mfumo wa ujanja ujanja. Tunataka viongozi wetu watokane na maamuzi ya Watanzania. Ule uamuzi wa Watanzania wa kumchagua fulani na fulani ndio awe kiongozi wake basi, au kiongozi wao, ndivyo inavyotakiwa kuheshimiwa. Si ujanja wa kwamba utajichagulia mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, makamu wa tume ya uchaguzi, makamishna wote wa tume ya uchaguzi na wakurugenzi wote wasimamie uchaguzi. Haikubaliki. Naambia Samia kama ana dhamira safi, naiambia CCM kama ina dhamira safi bado, kama kuna chembe ya usafi na dhamira katika mioyo yao, waweze kuruhusu mabadiliko yafanyike ili mwisho wa siku, kwa sababu mwisho wa siku wao ni Watanzania na sisi ni Watanzania, tuchague watu, wapatie Watanzania haki yao ya kuchagua viongozi wao, ili tuwafanye watoto wetu, wajukuu zetu wawe na maisha bora zaidi. Sisi tunataka tuwawekee msingi watoto na wajukuu zetu, msingi mzuri ambao utawafanya kwamba waishi katika nchi ya kweli yenye demokrasia ya kweli ya vyama vingi. Na kwenda swala lingine. Unasema baada ya unasema nikaulizwa kwamba na bwana Boniface, wale watumishi waandamizi, ndio watumishi waandamizi kwa jinsi walivyoitunga hii sheria, kwa sababu mahakama ya rufaa mwisho wa siku ilisema wakurugenzi wanaweza wakasimamia. Neno wakurugenzi, watumishi waandamizi linajumuisha na hao wanani, wakurugenzi wa nani, wa wilaya, wa manispaa na nini. Kwa hiyo ni mfumo ambao bado ni ule unahakikisha kwamba CCM inaendelea. Sisi tuna Chadema inasema tume huru ya uchaguzi ni ile ambayo watu wote wanaiongoza wanatokana na kuomba, wanasaidiwa na watu ambao wako huru, wanachaguliwa. Uongozi wote, tume inaajiri wafanyakazi wake yenyewe, ni ndio ambaye ina jukumu la mwisho la kuamua nini, la kusimamia ule uchaguzi pale. Hakutakuwa na mtu wa usalama wa taifa, hakutakuwa sijui na polisi, kama polisi akija atafanya kazi chini ya maagizo ya tume, na kwamba vyama vyote vitakuwa na uhakika kwamba walioko pale ndio ambao wanatakiwa kusimamia uchaguzi, na hakutakuwa na kuingiza kura za uongo. Na kingine kikubwa, Chadema si la mgombea au kwamba aliibiwa.
Jukumu la kuthibitisha kwamba uchaguzi ulikuwa huru na wa haki ni la Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo unapotokea uchaguzi umefanyika na kunatokea kuna mgogoro wa uchaguzi au kwamba kuna kesi mahakamani, tume itashtakiwa na ndiyo ambayo itabidi ithibitishe mahakamani kwamba uchaguzi uliosimamia ulikuwa huru na wa haki. Ni tofauti na sasa ambao unatakiwa kwamba wewe ambaye umeshindwa, ambaye unadaiwa kwamba umeshindwa, ndiyo ambaye unatakiwa kuthibitisha kwamba uliibiwa namna gani, wakati nyaraka zote wewe huna, wanazo wao. Wale wenye nyaraka zote na ambao walisimamia ule mfumo ndio watakuwa na jukumu la kuthibitisha kwamba kura zilikuwa huru na za haki. Angalia tulivyofanya, hivi ndio kura zilivyopatikana, ni hizi hapa, hivi ndio ambavyo zilivyohesabiwa na huyu alipata hizi. Kwa hiyo yale mambo sio ya kuchoma kura hayatakuwepo, yatabidi kwamba wathibitishe kwamba waliongoza uchaguzi kwa namna inatakikana. Ndiyo maana tutakuwa na nchi ya kidemokrasia. Huu ujanja ujanja hatuwezi kukubali. Ndio maana tunasema kwamba tuachane na mambo ya ujanja ujanja, tuwe na mfumo huru wa haki wa uchaguzi, kama ambavyo mahakama ya rufaa katika kesi ya Dr. Amani, ya mwanasheria mkuu wa serikali na wenzake wawili dhidi ya Dr. Amani Walid Kabourou ilivyosema ule mwaka wa 94 na 95 Januari ya 31, katika hiyo kesi maarufu kabisa ambayo tutegemea kwamba ingeweza kuheshimika na mahakama ya rufaa. Na mahakama hiyo ilionya, inaelewa kama tume inaongozwa na majaji wa rufaa. Wakati ule alikuwa nani? Alikuwa ni Jaji Louis Makame marehemu na Jaji Agustino Ramadhani marehemu, amekuwa ni makamu. Hata kama hawa wanaiongoza, lazima wazingatie sheria za nchi yetu, kama ambavyo kila mtu anatakiwa chini ya ibara ya 26(1) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Na sisi tunataka kwamba tuweke mfumo ambao ni mzuri kabisa wa kuweza kuongoza uchaguzi. Sasa Chadema itakufa? Chadema haifi. Chadema imefanikiwa kuingia katika mioyo ya watu, inapendwa na watu, imesukwa sukwa na kuandamwa tokea kesi ya kwanza ile. Imesema mbunge wa kwanza wa upinzani kuchaguliwa alitoka wapi? Alitoka Chadema, Dr. Amani Walid Kabourou ule mwaka wa 94. Akaandama, akatukana kila aina, wakasema sio Muislamu sawa sawa, ameshindwa kumzika baba yake. Yalisema yote hayo na viongozi wakubwa kabisa wa serikali wa Chama cha Mapinduzi, lakini aliwashinda. Na Chadema imeandamwa sana wakati wa Magufuli, imeandamwa sana mwaka 2015, imeandamwa sana, ilifanywa kila aina ya hujuma, lakini imezidi kuota mizizi katika mioyo ya watu. Mwaka huu kwa uchaguzi uliofanyika mwezi wa kwanza, Tanzania walishuhudia jinsi gani ambavyo Chadema inaweza kuongoza kufanya uchaguzi wake na kujipatia viongozi wake na kubadilisha madaraka. Hata licha ya hizi figisu figisu zinazoendelea, ni kwamba hizo zinaifanya Chadema ipate nguvu zaidi. Chadema imejijenga chini, imejenga matawi na mashina yake ambayo ni imara kabisa kabisa, na wanachama wanafanya nini? Wanaipenda, wananchi wanaipenda, na kila ndio maana ukitokea jambo la Chadema wanataka kulisikia na kulifuata. Mwenyekiti wao yuko ndani hivi sasa, wanachama wanapambana kuhakikisha kwamba mwisho wa siku mwenyekiti wao atatoka na atashinda hiyo kesi, na kwamba wao watasimama pamoja na yeye, katu kama hawatamwacha mwenyekiti wao. Kwa hiyo mapenzi yao ni makubwa sana. Asante sana.